Penalty hapa, lakini mchezaji kutoka timu Kibwana anapiga mkwaju wa penalty na anakosa. Tunaenda kushuhudia mkwaju mwingine wa penalty sasa kwa upande wa timu Dickson Job ukienda kupigwa na Ayubu Ruben Lianga. Ni Daniel Lianga huyu bila shaka.
Amepata
Kutoka timu Dickson Job tunamshuhudia hapa Lusajo tunamshuhudia Radiant Lusajo naye akienda kupiga sasa penati kutoka upande wa timu Dickson Job. Je, yeye atapata? Mkononi ana kitambaa cha unahodha. Tushuhudie hapa Radiant Lusajo amefanikiwa kupata penati. Radiant Lusajo anakwenda kupiga James Msuva, huyu mdogo wake na Simon Msuva, anakwenda kupiga penalty kwa upande wa timu Kibwana Shomari. Walikosa ya kwanza. Huyu ni James Msuva anakwenda kupiga sasa penalty kwa upande wa timu Kibwana Shomari. Ni yeye dhidi ya Harun Mandanda. Nini ambacho kitakwenda kujiri, mtazamaji wa Ayoma Media? Ngoja tushuhudie kile ambacho anakwenda kukifanya nyota huyu wa Mbeya City, na wote wanacheza katika klabu moja ya ligi ambayo imeshuka daraja msimu huu. Wote wanatokea Mbeya City, ni mtu na golikipa wake ni James Msuva na Harun Mandanda. Anafanikiwa kupata penalty hii James Msuva, na ni penalty ya kwanza kutoka kwa timu Kibwana Shomari. Tazama wanavyochekeana, ni utani wa hapa na pale. Hili ni bonanza, timu Dickson Job pamoja na timu Kibwana Shomari. Anakwenda kupiga Dennis Nkane, mchezaji kutoka timu ya Dickson Job. Tutashuhudia na yeye dhidi ya Hussein Masalanga, nini ambacho atakwenda kukifanya. Tayari timu Kibwana Shomari wameshakosa penalty moja. Ni muda sasa wa kuwashuhudia timu Dickson Job. Ni muda wa Dennis Nkane na Hussein Masalanga. Tashuhudia hapo anafanikiwa kupata penalty ile Dennis Nkane kutoka timu Dickson Job. Tunamshuhudia Kelvin John Mbappe wa Bongo akienda kupiga penalty ya tatu sasa kwa upande wa timu Kibwana Shomari, wakiwa wameshapiga tatu wamepata moja, Dickson Job wakiwa wamepata mbili na wamepiga hizo hizo mbili. Ni Kelvin John dhidi ya Hussein, dhidi ya Harun Mandanda wa Mbeya City. Tutashuhudia hapa kile ambacho anakwenda kufanya nyota huyu ambaye anakipiga nje ya Tanzania, Kelvin John. Nini ambacho anakwenda kufanya? Anakwenda kuandika penalty ya tatu. Je, kwa upande wa timu Kibwana Shomari tutashuhudia hapa. Wana Morogoro wameitika kama ambavyo natazama, vibe la mashabiki ni wengi sana hapa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Ni Kelvin John sasa dhidi ya Mandanda. Tutashuhudia penalty yake, anafanikiwa kupata japo ilikuwa kidogo tu Mandanda aifuate. Tunashuhudia sasa nyota mwingine kutoka kwenye timu ya Dickson Job. Huyu ni Chikola bila shaka anakwenda sasa kupiga penalty ya tatu kwa upande wa timu Dickson Job. Atapata penalty hii, huku upande wa timu Kibwana Shomari wameshapiga watu watatu wakipata mbili, na huku nako wamepiga wawili wakipata zote. Tushuhudie Chikola anakwenda kufanya kitu gani hapa. Hakuna mlinda mlango yoyote ambaye amesave penalty yoyote mpaka sasa. Ni Hussein Masalanga dhidi ya Chikola. Amesharuhusiwa kufanya hivyo, anafanikiwa kupata penalty ya tatu Chikola, na ananyanyuka sasa mchezaji kutoka timu ya Kibwana Shomari, na yeye anakwenda sasa kupiga penalty nyingine kwa upande wa timu Kibwana Shomari. Sawa, mchezaji mwingine huyu ni mchezaji wa nne anakwenda kupiga penalty kwa upande wa timu Kibwana, tutafahamu dhidi ya Hussein, dhidi ya Harun Mandanda, nini ambacho anakwenda kukifanya. Mandanda amemkabidhi mpira na kama utani fulani hivi unaendelea. Tuko hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro tukishuhudia mbungi hii ya mechi ya hisani, mchezo ukimalizika kwa suluhu ya 2-2. Sawa, ni muda wake sasa, amesharuhusiwa, amekosa.
Wamekosa penalty mbili timu Kibwana Shomari. Anasubiriwa tu sasa Nathaniel Chilambo kwenda kupiga penalty ya nne. Akifanikiwa kupata hii basi itakuwa wameondoka na ushindi. Goli 2-2 ambazo zilifungwa na Abdul Suleiman Sow pamoja na Simon Happy God Msuva zimepelekea hatua hii ya penalty. Alipiga kama utani fulani hivi na ikaenda nje. Ni muda sasa wa Nathaniel Chilambo dhidi ya Masalanga, nyota wa Azam FC. Huyu anakwenda kupiga penalty sasa. Nini ambacho atakwenda kukifanya hapa? Na kama nakumbuka, ameongeza kandarasi ya kusalia pale Azam FC mpaka mwaka 2024. Ni Chilambo dhidi ya Masalanga, anapata na hatimaye team Dickson Job wanafanikiwa kuibuka na ushindi kama ambavyo walitangulia. Tazama vibe la Dickson Job huyu hapa akiwa anafanya mambo yake mara baada ya kuibuka na ushindi. Penalti zote nne wamepata, wenzao wakipiga nne wakipata mbili. Huyu hapa bwana Kibwana Shomari anawaambia hajafungwa, ila ni mikwaju ya penalti ambayo imeamua siku hii ya leo. Tunawashuhudia hapa nyota wote ambao walihusika. Mshuhudie Ali Kamwe, kocha wa Team Job akiwa hapa, lakini magolikipa hawa wakipongezana. Kibwana Shomari anakuambia hajafungwa, ni mikwaju ya penalti sasa ndio ambayo imeamua tukio hili. Tazama hapa hiki ambacho kinaendelea mara baada ya mikwaju ya penalti kutamatika. Ni wachezaji sasa wanapongezana mara baada ya kumalizika kwa bonanza hili hapa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Tunawashuhudia hapa.